Now go back to Mark 9.
Sasa turudi katika ile Marko 9 tena.
We're going to read verses 35 to 37.
Tutasoma ule mstari wa 35 na hadi wa 37.
Inasema, akaketi chini, akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akamwambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi hupokea si mimi, bali yeye aliyenituma.
Yesu alielezea hadithi au mafumbo yanayoongelea jambo fulani.
And in this case, he demonstrated to them, he showed them a picture.
Na katika hili Yesu aliwaonyesha picha fulani.
So he's in the middle of the disciples as they're wanting to know how they can be the greatest.
Katikati ya wanafunzi ambao walitaka kujua nani anayetakiwa kuwa mkuu,
And he takes the little child and brings the child to him and puts the child in his arms.
alimchukua mtoto mdogo akambeba na kumkumbatia na kumweka kwenye mikono yake.
And he says to them,
Na akawaambia,
if you can receive this particular child,
kama mkimpokea mtoto mdogo
then you'll receive me.
basi umenipokea mimi.
And you won't just receive me, you'll receive the Father in heaven.
Na sio tu kwamba umenipokea mimi, bali na ufalme wa Mungu.
And the answer that John gives him is very interesting.
Na jibu ambalo Yohana alimpa lilikuwa linavutia.
Read verse 38, the very next verse.
Soma ile mstari wa 38 hapo hapo kwenye Marko mstari wa 38.
Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
Kwa nini Yohana alianza kuzungumzia habari za yule mtu aliyetoa pepo wakati Yesu amebeba yule mtoto?
He answered Jesus immediately.
Yaani alimjibu Yesu pale pale.
So back in John 9, you don't have to turn there, back in John 9,
Ukirudi katika hiyo Yohana 9 anasema, lakini hatutaenda.
okay, Jesus and the disciples were passing a blind man.
Walikuwa Yesu pamoja na wanafunzi wake walipita karibu na kipofu mmoja.
And the disciples asked him, who sinned, the man, the blind man, or his parents?
Anasema, je, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu kipofu au wazazi wake?
They thought that anytime something negative happened, you sinned.
Yaani wao walikuwa na mawazo ya kwamba mtu akiwa na tatizo lolote jua kwamba amefanya dhambi.
But Jesus said, I came to destroy the works of the devil.
Lakini Yesu akawaambia, nimekuja kuharibu kazi za shetani.
He came to serve us because we need the works of the devil destroyed in our lives.
Amekuja kutukomboa sisi ili kuzivunja zile nguvu za shetani katika maisha yetu.
In the book of Leviticus, the priests were told not to let anything impure in the temple.
Katika ile zamani makuhani walikuwa hawaruhusu watu ambao wana ulemavu au wana kasoro kusogea karibu ya madhabahu, niseme temple.
If you had a mental handicap or a physical handicap,
Yaani kama labda una matatizo ya akili au una upungufu wowote katika mwili wako,
or you were in sin, or you were committing sin as a priest, you were now not allowed to be in the Holy of Holies.
au kama umefanya dhambi, ulikuwa huruhusiwi kukaa kati ya watakatifu.
Remember the priest, the high priest Eli, who trained Samuel,
Kumbuka yule nabii aliyemfundisha Samueli, nabii aliyemfundisha Samueli, babake akiroho ni nani? Eli. Kumbuka nabii Eli aliyemfundisha Samueli.
had two sons named Hophni and Phinehas.
Huyu Eli alikuwa na watoto wawili ambao kulikuwa na Phineas na Hophni.
They were sinful men.
Walikuwa ni watenda dhambi sana.
They slept with the women coming into the temple.
Walikuwa wanalala na wanawake wanaokuja kanisani.
They stole the offerings and ate the meat that they were not supposed to touch.
Waliiba zile sadaka zinazotolewa katika madhabahu wakala.
And God warned Eli about it, their father.
Na Mungu alimuonya Eli kuhusu hao watoto,
But he didn't do anything about it. He let his sons just continue.
lakini hakuambia chochote, alikaa tu kimya akawaacha waendelee kutenda dhambi zao.
When God warns us that our children are doing something wrong, we must act on it.
Mungu anapotuonya mahali ambapo mtu anafanya jambo baya, tunatakiwa tuichukulie hatua wakati huo huo.
Because God brought judgment on those two sons and killed them in one day.
Maana Mungu aliwahukumu wale watoto wa Eli kwa siku moja na walikufa kwa siku moja.
And when Eli heard it, he fell over dead.
Naye huyu baba anasahau Eli, naye Eli aliposikia akafa.
So, you could not go into the Holy of Holies with any deformity.
Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani wewe kwenda patakatifu patakatifu ukiwa na mapungufu yoyote.
So the disciples knew this.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walilijua hili.
And here's Jesus picking up a child, and something's wrong with this child.
Na hapa Yesu anamchukua yule mtoto anambeba, na wao wanaona kama kuna kasoro fulani imefanyika, kwa nini Yesu ambebe yule mtoto?
Here was the Holy One, the Savior of the world,
Huyu ni mtakatifu, mkombozi wa ulimwengu.
who was holding something that was imperfect.
Huyu ambaye amembeba mtu ambaye si sahihi.
In the Old Testament, God did that because he wanted them to understand his holiness.
Katika Agano la Kale Mungu alikuwa anawafundisha wajue namna ya kuwa watakatifu.
But here is the Holy Son of God holding something with deformity.
Lakini kwa sasa inaonekana tena yule mtakatifu wa Mungu ambaye ni mwana wa Mungu ameshika kitu ambacho hakistahili.
In Israel, the rabbis taught that someone who is mentally handicapped was cursed of God.
Wao katika Agano la Kale ilikuwa inachukuliwa kwamba mtu ambaye ana matatizo ya akili alikuwa ni mtu ambaye hastahili kwenda mbele za Mungu, amelaaniwa.
Therefore, they had no feelings, and it was okay however you decided to treat them.
Kwa hiyo ulikuwa na ruhusa ya kuwafanya vyovyote vile unavyotaka, maana walikuwa wanaonekana si wa thamani.
They were used to do the lowliest jobs that nobody else wanted to do.
Walikuwa wanafanya sheria zile ambazo mtu hawezi akazifanya.
When you would come in, they would clean the mud and the dirt and the dung off of your shoes from outside.
Yaani kama labda vile ulivyo ukitokea kwa ghafla na una zile kasoro, basi watafagia vumbi, watakumuta vile viatu vyako, yaani wasikuone kabisa kitu chako katika mazingira yao.
No one wanted to do that.
Hakuna mtu anataka kufanya hivi.
Do you remember Jesus, the night of Passover, when he cleaned the disciples' feet?
Je, unakumbuka habari za Yesu alipowasafisha wanafunzi wake miguu?
He was showing that he was going to be the greatest servant of all.
Alikuwa anaonyesha kwamba anakwenda kuwa mkombozi wa watu wote.
Jesus, when he has his child, is going to minister and serve this child.
Sorry.
So as Jesus is holding the child, he's showing them, the disciples, that he's going to serve this child.
Yesu alipomkumbatia yule mtoto mdogo alikuwa anaonyesha kwamba anakwenda kumkomboa yule mtoto.
And he's saying, not only am I going to serve the child, if you want to receive me, you have to receive everybody.
Anasema sio tu kwamba ninakwenda kumfungua mtoto, hata nyie mnatakiwa kwenda kukombolewa, na nyie pia mumtumikie kila mmoja.
We wipe the feet of people who've been in the world.
Tunatakiwa kuwasafisha miguu wale walioko katika dunia.
When Jesus raised Lazarus from the dead,
Siku Yesu alipofufuka kutoka katika mauti,
he didn't take the grave clothes off of him. He did not take the grave clothes off of Lazarus. Lazarus had grave clothes on, the linen, and he told him to come up out of the grave. When he came out, he had grave clothes on.
anasema hata Yesu pale alipokuwa amemfufua Lazaro, alimtoa Lazaro akiwa bado amevikwa ile nini? Sanda.
He told the disciples, you take the grave clothes off of him.
Akawaambia wanafunzi wake wamtoe ile sanda aliyoivaa.
Jesus taught the kingdom of God.
Yesu anaelezea ufalme wa Mungu
He said, it is near.
ya kwamba umekaribia.
And then he walked himself to the cross
Hivyo alienda mwenyewe msalabani kwa sababu yangu na wewe.
for you and me. Then he was whipped within an inch of his life. He was whipped within an inch of his life.
Alichapwa kwa ajili yetu sisi ya maisha yetu.
And then he died and went into the grave.
Alikufa na kwenda kaburini,
But he did not stay there.
lakini hakuishi pale.
He came and was resurrected for you and me to be resurrected.
Alifufuka ili mimi na wewe pia tuweze kufufuka.
He's telling He's giving the disciples a new way of thinking.
Aliwapa wanafunzi wake namna nyingine ya kufikiri.
In the Old Testament, the word, and even in the New Testament, in the Bible, it says that the word wicked means twisted.
Anasema katika Agano la Kale na Agano Jipya, ukiambiwa mtu mbaya, yani ni neno ambalo halijafafanua kwa mapana.
We have twisted thinking until we meet Jesus.
Tumebadilisha ni mtizamo ule ambao Kristo anaumaanisha.
We can be in sin and think it's just okay, it's all right, God's not going to care.
Tunaweza tukawa katika dhambi alafu hatujitia tele dhambi, yani hatujali, unaona tu I don't care.
But God does care about sin.
Lakini Mungu anajali kuhusu dhambi.
He is a holy God and sin cannot be in front of him.
Yeye ni Mungu mtakatifu na dhambi haiwezi kuwa pamoja naye.